Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema akiwa kama mwanasheria kwa sasa hana mpango wa kuishtaki serikali ya Tanzania kwa kuingia ubia wa bandari na serikali ya Dubai kupitia kampuni ya DP World. Badala yake ataungana chama kuendelea na msimamo wa kuendesha harakati zake dhidi ya mkataba huo. Tundu Lissu amebainisha hilo wakati akijibu maswali ya wanahabari kuhusu mapendekezo ya chama hicho kufuatia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitisha azimio kuhusu pendekezo la kuridhiwa kwa mkataba huo, huku akisisitiza kuwa harakati hizo zitaendelea hadi serikali itapoamua kuvunja mkataba. Amesema kuwa mahakama za Tanzania hazina mamlaka kuhoji makubaliano ya kimataifa bali zina mamlaka kufanya maamuzi kwa kuzingatia sheria, katiba ya nchi sambamba na sheria za kimataifa, lakini hata hivyo sheria ya kimataifa hazina nafasi kwenye mkataba huo. Namnukuu, "Nina sita kidogo na hii habari ya kwenda mahakamani, na hoja nyingine ni kwamba nimewasikia wakisema hii kesi inaenda kufanyikia wapi na majaji watakuwa ni wakina nani? Huu mkataba umesema kukiwa na maneno tunakwenda Afrika Kusini na tunakwenda kutumia sheria za Kiingereza. Hivyo serikali ikiendelea na msimamo wake, jukumu letu kubwa ni kufanya harakati za nchi nzima hadi hili sakata litakapokoma na huu mkataba kuvunjwa, na hilo ndio jukumu la kila mzalendo. Hatuna majeshi ya kwenda msituni na hata zama za kuingia msituni zilishapita. Tunafanya kazi za siasa kuwahamasisha wananchi kupinga mkataba huu, licha ya kwamba wengine wanasema sisi ni wabaguzi kuzungumzia haya." Mwisho wa kunukuu, alisema Tundu Lissu wakati akijibu swala la wanahabari. Hizi ni Kasi Update. Kwa taarifa hizi na nyinginezo, usisite kutembelea kunako peji zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, unapatikana kama Kasi Media TZ.